Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa tumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja tofauti na matatizo tofauti na maombi tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliodhulumiwa Mwenyezi Mungu awajalie waliodhulumu awalainishe nyoyo zao waregeshe zile dhulma. Na walioko katika kudhulumu Mwenyezi Mungu awavue katika dhulma kama hiyo. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo ni siku ya hadithi, lakini kwa kuwa hii darasa tutaka isimame, tuanze darasa ya kuhusiana na saumu. Tumeona tumalizie kipande cha jana tulibakisha katika umuhimu wa kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hakika katika hii dunia hakuna dini yenye wafuasi wingi kama dini kama Uislamu. Wasokuwa Waislamu ni wingi kushinda Waislamu, lakini wao wako mapote mengi kuliko sisi kama Waislamu. Na cha ajabu ni kuwa Waislamu mambo wanaokubaliana yula tofauti zao ni 93, ni 97%. Mambo matatu tu, yani mambo kidogo 3% ndio tunatofautiana. Na wenzetu wanatofautiana 99%, wanakubaliana katika moja tu. Lakini wenzetu lile moja limewafanya wawe wamoja, sisi zile tatu ndo zimetufanya tuache zile 99. Siku moja mfalme aliambiwa na waziri. Waziri alimshtakia mfalme akamwambia, bwana, mimi mbona namuona huyu mfanyikazi wangu saa zote yeye ana furaha, sijajaliwa kumuona hata siku moja ana dhiki, hata siku moja sijawahi. Kila mimi nikimuona yeye na furaha tu. Ana nini huyu? Waziri akamwambia, hebu mjaribie, kuna kaida yasema, kaida ya 99. Akamwambia kaida ya 99 ni vipi? Akamwambia kaida ya 99, hebu tukua siku moja 99,000 zitie kwenye kipochi, kakitupe pale mlangoni, kisha keti mahala uangalie. Mfalme akafanya hivyo, akachukua mfuko, lakini akamwambia hizi pesa usiziweke pamoja, ziweke tofauti tofauti. Bwana mfalme akachukua mfuko hii yetu ya green sijui ya nini, akatia zile senti, lakini hazikupangwa. Ule bwana akagonga mlango mfalme, kisha akaondoka. Ule bwana akafungua mlango, hamuoni mtu, akiangalia tena akaona mfuko, akachukua ule mfuko, akaingia ndani akazihesabu, akazipata 99. Akasema lazima kuna 1000 imeanguka mahala. Akatoka yeye na mke wake na watoto wakwenda kuitafuta. Wakatafuta, sijui imeanguka wapi, haiwezekani.
Kawaida hizi senti zilikuwa zatakiwa ziwe 100,000. Basi hawakulala usiku mzima huitafuta hiyo 1,000. Kwa sababu kwa nini ziwe ni 99? Lazima kuna moja hapa imefanya nini? Imepungua. Mfalme akamwambia, bwana, lakini mimi sijaamini. Akasema, wajua tatizo nini? Wewe una 99, lakini unaona kuna kitu kimoja hujakipata na ufalume wote unu, lakini kuna jambo watafuta, hilo ndo likukeralo wewe, ndo ukakosa raha. Lau yule alitukua zile 99, hii ndo aloniandikia Mwenyezi Mungu, ya masala angefanya nini? Yamekwisha. Lakini hizi 99 lazima kuna moja moja ikamshughulisha mpaka asistarehe na zile 99. Sasa ndio wewe mfalme wajiona una dhiki kwa sababu kile ule ufalume ulionao, mambo unaomiliki, lazima kuna jambo moja waona wewe hujalipata, ndo linalokushughulisha, umeata 99 yote kando. Na wengi twaishi katika system kama hii, kwa sababu hatuangalii kile tulionacho, si uangalia kile ambacho sisi hatuna. Na ndio Ibnul Qayyim ana msemo mzuri, asema kabla hujahakikisha, kabla hujainua mikono ukamwambia ya Rabbi nataka, hakikisha umeshukuru kwa ulionacho. Kabla hujaomba kile ambacho huna, jiulize ushashukuru kwa ulionacho? Sasa sisi Waislamu hatuangalii haya tunaokubaliana yote, tukasema madamu sitakubaliana haya, eka kando haya tusiokubaliana, si tushirikiane kwa haya tunaokubaliana, tungekuwa mbali leo Waislamu. Lakini la, sisi yanayotushughulisha ni haya mambo matatu ambayo tutatofautiana, wate tugongane huku na huku. Maanake leo ukamwita mtu yoyote leo, mwambie wewe bwana adhuhuri raka ngapi? Mwambie mimi adhuhuri raka 4. Kwanza swala waswali swala ngapi? 5. Hakuna swali 6. Ha. Ewa. Na dhuhuri raka ngapi? 4. Alasiri 4, magharibi 3. Isha 4, alfajiri 2. Wote Waislamu wakubaliana hivyo. Haya, muulize Ramadhani nyinyi mwafunga muda siku ngapi? Akwambia mwezi. Mwezi, mwezi. Tofauti tu kuanza na kumaliza, hiyo ni tofauti. Lakini sote tukubaliana ni mwezi. Hija wewe huenda wapi? Maka. Zaka zenye kutolewa wewe kwako nini na nini? Zile zile. Sasa hiyo tofauti iko wapi? Lakini hatukuangalia kwamba sisi hizi tukubaliana, tumekwenda kuangalia wafunga mikono hafungi. Mikono akifunga uweka kwenye tumbo, kwenye kiuno. Sasa kama mtu ana mijikono mirefu utamfanya vipi? Mwingine ana mikono vijifupi utafanya vipi? Ile vitu ambavyo ni tafi hata havina maana ndio vifanyavyo sisi tukawa twatofautiana, ndio ikateremshia value sisi Waislamu. Lau kukawa kuna Muislamu mmoja tu akalingana kisawasawa, ikawa maneno yake ndiyo yanayotabikiana yanaenda sambamba na vitendo, Muislamu huyu ni bora kuliko wanaozungumza alfu ambao matendo yao hayatabikiani na maneno yao. Ukitaka society yoyote, mujtamai wowote, jamii yoyote iinuke, lazima kila mmoja ajione yeye ni kiongozi. Kuona kiongozi, uongozi si kumwambia mtu fanya. Unajua zile nchi zilizoendelea, ukisikia mahala nyumba imeendelea, jamii imeendelea, jua ule kiongozi hasemi, yuanza yeye kufanya nini? Kufanya. Sisi hatutaki mtu akutuambia jamanini, msitupe taka. Tunataka kumuona kiongozi akiona taka yuashuka yafanya nini? Yuaiokota. Safari moja mimi nilikuwa Maskati. Unajua katika miji niliyotembelea Maskati na Cape Town kuna heshima barabarani hali ya juu. Yaani wewe ikiwa watoka nyumbani kwako wataka kuingia barabarani, kawaida umngoje ajaye kwenye main road apite ndio wewe ufanye nini? Uingie. Wao ni kinyume.
Yeye atasimama kuache wewe uingie. Sasa mimi nikamwambia sharia si ni yeye akusubiri, akasema la, sharia ni kweli, ni mimi, ni yeye nisubiri mimi. Lakini sasa tutaoneshana lini binadamu kila mmoja akawa anataka mimi nina haki, mimi nina haki. Nikamwambia kwani ungepita ingekuwa nini? Akasema sijui aliyoko nyuma yangu angefanya vipi, mimi naogopa nsije nikapita. Alafu akasema watu wa Omani hawana heshima. Unaona uzalendo ni ono. Anaogopa yeye kukosea ili isitukanike jamii kwa ajili yake yeye. Mmekaa takriban mwezi sikujaliwa hata siku moja kumsikia mtu pi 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 pi. Kama Kigali, kama hapo Rwanda tu Kigali ilipokwenda, huoni pi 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 pi. Yani kila mmoja ni kudwa, kila mmoja ni kiongozi. Hakuna wakati wa kazi watu wakatizia maskani huipigia pwaji tu. Lazima utafute jambo ujishughulishe. Huna kaa nyumbani, usieneze ile batala, ujobless. Sasa ukitaka umma uendelee, ni lazima kila mmoja abebe ile masulia, responsibility ya kuwa hili jukumu ni langu, hili jukumu ni langu, jukumu la usafi ni langu, sio kuna governor we tupa tu, sisi tutatoa ushuru. La. Lau kila mmoja angekuwa amebeba majukumu yake, kila mmoja amebeba masulia yake, umma lazima uendelee. Sasa kila Muislamu lao angeona mimi ninapokwenda kinyume na matakwa ya Uislamu, ujue mimi nitakuwa mimi ndio sababu ninaotukanisha Uislamu. Lakini sisi tusema bwana, hiyo ni kazi ya mashekhe, mimi si kazi yangu. Kumbe hajui Muislamu yoyote anapoongopea anaweka athari mbaya katika nini? Uislamu. Muislamu yoyote anapotukana huweka athari mbaya katika Uislamu. Wajua mtu haja akasema fulani ametukana, angalia Waislamu watukanavyo. Sasa na tatizo mwingine hafahamu kutofautisha baina ya Uislamu na Muislamu. Yeye atakuja tu asema Uislamu gani? Hawezi kusema Waislamu gani. Yeye moja kwa moja kasoro haipi Waislamu, kasoro huupa Uislamu. Kama Uislamu ndio umewaruhusu hawa Waislamu wafanye mambo haya, la. Na mfano ni hunu wakati kiongozi shekhe anapokosea utasikia mtu hao ndio Waislamu, huo ndio Uislamu. Shekhe yoyote anayezungumza hazungumzi kuwa yeye ni Uislamu, azungumza kuwa yeye ni Muislamu. Yeye sio Uislamu, yeye ni mu. Kuna tofauti Uislamu kama dini, kuna na tofauti Muislamu kama mfuasi wa dini. Anapokosea shekhe kakosea mfuasi wa dini, haijakosea dini. Kadhalika anapopata shekhe huwa yeye kapata kwenye dini, sio yeye ndiye dini ilopata. Dini siku zote haina makosa. Sasa angalia namna gani maswahaba walikiishi. Sahaba mmoja ni kama 1000 sahaba. Kwa nini? Kwa ule msimamo wake katika dini. Wakati wa vita vya Nahawand, Maarakat Nahawand, hivi ni vita vikali vilikuwa wakati wa khilafa ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar alimweka kiongozi ikawa ni Khalid bin al-Walid. Sayyidina Khalid bin al-Walid huyu ni katika masahaba ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitamani asilimu. Alipopelekewa salamu akaambiwa, bwana, nimesikia Mtume akitaja akasema, natamani Khalid asilimu. Na Khalid akaipatiliza fursa kama hii. Khalid bin Walid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Saifullah, upanga wa Allah. Na ndio ukaona ni mtu alikufa na katika mwili wake, na hakufa kwenye vita huyu, alikufa na mwili wake una kovu 80 baina za kupigwa upanga, chembe, mkuki, kuumizwa, yani ana, lakini alikufa kitandani. Unajua kwa nini? Khalid ilikuwa hafai kuuawa kwenye vita kwa sababu ni upanga wa Mungu. Upanga wa Mungu haufai kufanya nini? Kuangushwa.
Ule ni upanga. Mtume amesema Khalid Saifullah, atakaye kuangalia Saifullah basi amwangalie Khalid. Sasa kama kuna adui alitokea akaweza akamuua Khalid, angekuwa ameua Saifullah, na Saifullah hawezi kuuawa. Mungu akamwandikia afe kitandani, mwenyewe akasema nimepigana vita zaidi ya 80, leo nafa kama anavyokufa mnyama yoyote. La namat ayun aljubana, macho ya waoga yasilale tena. Mimi Khalid bin, lakini hikma ya Mwenyezi Mungu, wewe ni Saifullah. Sasa huyu Khalid bin Walid alipokwenda katika vita vya Nahawand, Waislamu walilemewa. Khalid alipoona ile crowd na ile wingi wa wasokuwa Waislamu, Khalid bin Walid akapeleka barua haraka kwa Amir al-Mu'minin, Khalifat Rasulillah. Ilikuwa bado mtu wa kwanza aliyoitwa Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar akiitwa Khalifat Rasulillah, akamwambia ya Khalifat Rasulillah, astanjidu, mimi nataka kusaidiwa, nataka uniletee watu, tumie watu wengi, niletee watu zaidi ya 1000 kadhaa, uniletee jeshi la hawa jamani lingi sana. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akamuita Al-Qaqa bin Amru, akampa barua akamwambia nenda nayo. Sayyidina Khalid yuasubiri jeshi, mekaa humuona mtu mmoja yuaja na farasi, vipi hakuna Waislamu? Akaja Qaqa akampa barua, akifungua min khalifati Rasulillah ila Khalid bin al-Walid Saifullah, amma ba'd fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema lan yuhzama jaishun fihi al-Qaqa ibn Amr, jeshi haliwezi kushindwa ikiwa ndani yake kuna huyo Qaqa ibn Amr. Kwa ile imani ya Sayyidina Khalid, kwa maneno ya Sayyidina Abu Bakar kwamba mtume maadamu si ni mtume amesema, walishinda. Jamanini, basi mtu mmoja hata kama umemsikia mtume, hizo zama za mtume maadamu mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na kweli wakashinda. Sasa siri iko wapi? Kwa kuwa mtu mmoja kwa ule msimamo wake, Sayyidina Abubakar alimuhesabu ni kama watu 1000. Lakini leo tujiangalie sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kitambo, na tuelewe hakuna kitu ambacho kwamba hakiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kupatikana kama Mwenyezi Mungu aahidi kisha asitimize ahadi. Ni afadhali ya dunia yote iondoke, lakini kuliko Mwenyezi Mungu ahidi jambo kisha asikamilishe, haliwezekani. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mungu amewaahidi wale ambao kwamba wameamini katika nyinyi, waamilu salihati, na wakafanya kila linaosilihi, kila linaotakikana, la yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya wao ndio makhalifa. Khalifa ni mtu mwenye kusimamia jambo, ni mwenye kukipelekesha kitu. Inni ja'iluka, anasema inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi nitajalia katika ardhi mwenye kuisimamia. Wale kama malaika akasema, huyu alivyo, atajalu fiha man yufsidu fiha, tajalia mwenye kusimamia au mwenye kuleta uharibifu, wayasfiku dimaa, na atatanamwaga na damu. Manake hawa namna yao walivyoumbwa hawa watakuwa watu wa kutumizana, uwa yeye, uwa yeye. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa Mwenyezi Mungu asema ameshatoa ahadi wale ambao kwamba katika nyinyi watakuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo yote yanayostahiki kufanywa, kwamba Mungu ataka haya tuyafanye, ametoa ahadi la yastakhlifan, wao ndo ataweka ndio viongozi wa kuisimamia hii ardhi. Si tu kwanza tujiulize swala, je, sisi Waislamu tulioko sasa ndio tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni makhalifa? Kila mmoja hili swala ajiulize yeye mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema la yastakhlifannakum, atawawekeni nyinyi ni makhalifa. Kila mmoja Yani tusifanye kidole namna hii, kidole kiwe hivi, yani charudi kila mmoja kwake mwenyewe. Je, mimi kwa haya matendo ninayotenda, kwa hii hali ninayoishi, mimi ni mkweli katika kazi yangu? Mimi ni mkweli nyumbani kwangu? Mimi ni mkweli njiani kwangu? Mimi ni mkweli msikitini kwangu? Mimi sijagombana, mimi sijateta, mimi sijapokonya, mimi sijanyang'anya. Je, sisi twastahiki kuwa ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, kuna kaida inasema alhaqiqatul murra, ukweli mchungu ni bora kuliko alf min alwahmi almurih, kuliko urongo au wahm. Wahm yani ni kitu imagination. Alf ni afadhali mtu akupe uhakika kweli, yani ni afadhali uishi na mtu akwambia kweli kuliko akupakae mafuta mafuta. Hakuna kitu kibaya kuishi baina ya watu, wale watu hukupaka mafuta ya mgongo, hakuna hata mmoja akwambia ukweli. Hunu ni mfano, yani mtu akaja akakwambia, umeona, angalia ramani ya nyumba, hebu iangalie. Kakuita, mimi siitambui hapa, njoo kwenye kompyuta, akakuonesha, ona hivi hivi, umeonaje nyumba? Ah, nzuri yako iko hiyo hapo ndani ya kompyuta. Ndio amekupa nini? Amekupa nini? Amekupa kitu? Akakwambia wajua kuhesabu? 1 na 0 6 ni ngapi? Mwambia 1 na 0 6 yaitwa milioni. 1 na 0 ongeza tena 6 tena trilioni zako. Amekupa nini? Hajakupa kitu, ni wahame mtupu. Afadhali mtu akupe 1000, hii noti shika yako, kuliko kwambia bwana wewe wastahiki kupewa dola milioni. Sasa nastahiki hata wewe wanipa mimi, wanaambia kwa kustahiki dola milioni 1, mimi utafuta 100 ya kurudia zangu Changamwe. Si afadhali unipe wewe shilingi 100 nirudi zangu Changamwe kuliko kuniambia wewe wastahiki kupewa dola milioni. Ukweli kila mmoja ajiangalie astahiki yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishasema wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia iwe ni dini inatamkini, ile dini aliyoiridhia yeye Mwenyezi Mungu ataimakinisha. Leo ni Waislamu wangapi wajifakhiri kwa kuwa wao ni Waislamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mimi niko katika neema ya Uislamu, kwa maana niko katika neema ya Uislamu. Performance yake ni ya Kiislamu. Tena wala yubaddilannahum, atawabadilishia wao min ba'di khawfihim amna, baada walikuwa ni waoga, sasa wanaishi kwa amani. Leo ni nchi gani inaonasibishwa ni ya Waislamu wingi haina uoga? Kila mmoja wakati alipopata Trump, kabla Trump hajaapishwa, ilikuwa roho mkononi, sijui Trump atatuamilia nini. Hizi nchi za Kiislamu sijui sasa Trump ataamrisha nini. Trump alipokwenda kusema Amerika ni nchi inajua jinsia mbili tu, watu sihaba, alhamdulillah. Yani sisi tuangojea kama amani ije kutoka kwa Trump. Subhanallah. Yani leo Waislamu wengi utaona akasema tena, walikipiana congratulation na wakitumia na ile clip, bwana umesikia bwana Trump pia amepinga ushoga. Haitoshi sisi kwa Mungu amepinga. Kupinga nani zaidi ya Mungu? Sisi kwetu ndo kutatupa imani. Jamanini, imani si kusema, si decoration. Imani ni hakika, imani ni vitendo. Leo Waislamu wakati kunapotokea jambo lolote sema bado. Yani yeye kama ilikuwa hana uhakika, angalia nguvu za Mwenyezi Mungu hizo. Yani wewe leo ndo wajua Mwenyezi Mungu ana nguvu, wewe leo ndo wajua kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo. Subhanallah. Hivi leo utakuta kuna watu wakwambia angalia kibati cha Mwenyezi Mungu kilivyoshuka California.
Na yale matatizo, kuna watu pale miskini hata hayaridhii yale yafanyikao Gaza wala yafanyikanao sehemu yoyote. Mungu amewajalia ule ni mji wamezaliwa sehemu kama ile, wewe umekuwa washerekea janga lilowapata wenzako. La, haitakiwi. Pale kuna watoto wadogo hayawahusu, pale kuna wanyama hayawahusu, pale kuna watu wazima hawayahusu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma jeshi alikiwaambiaje? La taktulu sigharan wala taktulu ajaiza wala taktulu shuyukhan, musiue wazee wakongwe wa kiume wala wa kike wala wanawake wala musikate miti wala kuua wanyama. Hayawahusu. Na ni watu wameenda kupambana nao vita. Sasa wewe Muislamu umekuwa mpaka yule ambaye kwamba si Muislamu akipatikana na janga we tayari kusherekea. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilipopita janaiza la Myahudi akalia. Masahaba alimuuliza vipi? Ya Rasulullah, innaha yahudia, hii janaiza la Myahudi. Mtume aliwajibu, awalaisat nafsan, si nafsi ile haifai kusikitikiwa? Manake si roho. Si kila Myahudi ni mbaya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameonesha kuna Mayahudi man intamanhu biqintarin yuaddihi ilayka, ukimwamini anakufanyia. Leo ni Waislamu wangapi wanashtakia, akwambia bwana, mimi nimemkopesha fulani mpaka leo hataki kunilipa haki yangu. Leo ni Waislamu wangapi wamepelekana kotini wao kwa wao? Tena twende juu, si Waislamu tu, familia, ndugu wamekwenda kushtakiana. Na Waarabu wana msemo wasema vita vya ndugu faida za wakili. Sijui mmenifahamu hapa. Vita vya ndugu faida kwa nani? Wakili. Hakuna wakili utakwenda ila man rahima rabbuk. Kwambia bwana, mimi ndugu yangu amenidhulumu, nataka kufungulia kesi. Sawa. Akwambia kwa nini msipatani bwana? Nyinyi ndugu moja, haifai, ni aibu. Na kazi kisha nitafanya lini? Sasa vita vya ndugu faida kwa wakili. Mawakili ngoja nyinyi mgombane tu mulete kesi. Leo Waislamu wangapi? Wewe nenda kotini angalia kesi nyingi Waislamu kwa Waislamu, na sallallahu salama wa talafi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wala yubaddilannahum, hawa watakao kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema, Mungu atawabadilishia min ba'di khawfihim, baada ya kuwa walikuwa ni waoga, amnan, wapate amani. Leo kila mtu akaenda mtaani kwake, henda kwa rabi rabi nafusi. Ikiwa wewe uko kwenye mtaa waingia kwa mapana marefu, shukuru. Kuna watu, kuna mtaa wakiingia na taa zikizima, basi aona yeye hafiki tena nyumbani. Hapo alipofika ndipo hapo hapo, nyuma hakurudiki na mbele. Sasa huzengea, sijui afiche wapi. Na hapo ndani hawaishi wasokuwa jamii yake, jamii yake wanaoishi, lakini hakuna amani. Hakupitiki pale bwana. Kuna vijana pale, pita uangalie, watakuvua kila kitu. Nasallallahu salama. Watoto wetu tumewazaa wenyewe, tumewalea wenyewe, tumewapeleka maskuli kwa gharama zetu wenyewe. Leo watutishia sisi wenyewe amani. Sasa je, tujiulize, sisi ni khulafa Allah fi ardhi, ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake? Ndio sisi tuliochaguliwa kuwa makhalifa. Pili, tujiulize, je, sisi twaishi kwa amani? Kila siku utasikia vitishio tukitishiwa. Sasa hii aya ina maana haina kazi tena? Mungu amesema tu? La, wallah, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ameahidi na kutekeleza ahadi ni lazima. Inna Allaha la yukhliful almi'ad. Lakini sisi tumekamilisha zile sharti? Utakuta tatizo letu, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Bas, na maana adaa'u salata, mara nyingi tukija utasikia tukifasiri wakaja baada yao watu adaa'u salata, wameacha kuswali. La, haimaanishi kuacha kuswali.
Waswali sana. Leo mimi Ijumaa sikuswali hapa Shibu, nimeswali msikiti mmoja, nimesikia raha kuona vile watu wamejaa. Lakini nauliza, hawa watu swala nyingine wako wapi? Leo itakuwa misikiti kweli swala zote yajaa namna ile? Manake urongo ni nadira, aketio hapa haenda akaswali Azhar, aketio Azhar akaja, ni wa pale pale. Lakini kwa nini waweze kujaza kwenye swala ya Ijumaa adhuhuri hazijai? Ukienda Europe, wakati nilipokwenda Uingereza, utakuta kuna misikiti mimi nimeenda Ijumaa uswaliwa mara ngapi? Mara tatu. Yani itaswaliwa Ijumaa, ikimaliza waje wengine kwa sababu misikiti ni kidogo, ikimaliza iungwe tena. Sasa Mwenyezi Mungu asema fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u sala, wameipoteza swala. Je, maana yake hawaswali? La, waswali, lakini si kila anayeswali ameswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asimamishe swala ndani ya Qur'ani, akamwambiaje? Inna wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa ikiwa twaswali, munkari ni wetu, machafu ni yetu, iwa swala hiyo kweli wewe utakubali umpelekee dobi nguo? Mtu upeleka nguo dobi zifanywe nini? Ha? Zifuliwe. Kufua maana yake ni nini? Zitolewe uchafu, zimerudi vile vile. Dobi akwambia bwana, mashallah, tena mara hii mmeanza sabuni mpya. Ah, mbona hizi nguo zimerudi nchafu vile vile? Hukubali. Sasa Mwenyezi Mungu asema anayeswali swala ya mkataza na machafu. Mimi naswali na mimi nilopiga naye, nilosimama naye hapa hatusalimiani. Sasa swala imetukataza na lipi? Mtu akuuzie chandarua, umbrella, mwamvuli, kazi yake ni kuzuia nini? Mvua. Lakini wewe afadhali utembee bila mwamvuli hutoti kuliko ukiwa chini ya ono mwamvuli. Sasa utakubali kwamba huu mwamvuli kweli ukataza na mvua? Sasa Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema innama atakabalu salata, mimi naitakabali swala mimman tawadha li'azamati. Kwanza atakuwa mnyenyekevu kujua ukubwa wangu, hawezi kujigamba, hawezi kujiona, hawezi kujibagua, hawezi kutamba. Ni hamnijui mimi, sababu ajua kama wao hawakujui wewe na wewe hujamjua Mungu. Lao wewe ungemjua Mungu hungekuwa na kiburi kama hicho. Amjuae Mungu hajigambi. Sayyidina Ali Zain al-Abidin alipita chini ya nyumba akamwagiwa jivu. Mwagiwa jivu, jivu la moto lile. Wah! Wale maskari walomfuata kwa wewe nyam, Ali inama akasujudu. Sujudu. Vipi? Wewe umemwagiwa jivu la moto? Akasema mja amestahiki kumwagiwa moto. Mungu akamsikitikia akamwambia mmekusikitikia, basi angalau jivu la moto. Hastahiki huyu asujudu? Sijui mmenifahamu hapa. Mja ilikuwa kwa dhambi alionazo kwa Mola wake amwagiwe makaa ya moto, lakini Mungu tanazal. Yani kama wewe ulikoko, si sengine utasikia ule mfungwa ulikuwa ufungwa miaka 3 ndani, lakini tumekufunga kifungo cha nje. Sasa ile kifungo cha nje ni kama kufanya nini? Leo mimi Khalid huko kama ameonewa imani, lakini alikuwa haswa kosa alolifanya astahiki akae ndani miaka 3. Sasa Al-Imam Ali Zain Abidin anasema mimi nastahiki moto haswa, lakini Mungu amenisikitikia. Badala ya moto akanambia basi jivu la moto, sifai mimi kusujudu, nyinyi mmekuwa wakali. Hey, wewe umjui, ungekuwa wewe hujui nani? Ambaye mimi najua wewe nani. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alimwambia ule mfalme wa Kisra, akamwambia, alipomwambia wewe hunijui mimi nani? Akamwambia mimi nakujua wewe ni yule ambaye kwamba umepita katika mapito ya mikojo mara mbili, mara moja kutoka kwenye mgongo wa babako kuingia kwenye mimba ya mamako, na mara ya pili pia kwenye mkojo kutoka kwenye uzao wa mamako kuja duniani. Awe ni nani? Mpitaji kwenye mikojo tu.
Unaona? Na wakati Sayyidina Ali yule mmoja naye akamwambia, akawa ajifanya ana kibri, Sayyidina Ali akamwambia, kaifa tatakabbaru ala Allah, wewe kwa nini una kibri na wewe ni kiumbe ambaye kwamba taktuluhu sharq watuntinuhu al-arq waturiquhu al-baq, wewe ni kiumbe jasho lako la kufanya unuke vibaya, hujatiwa hujamwagiwa kitu chochote, jasho lako mwenyewe. Ngoja na smell bad, ngoja nikafanye nini, nkaoge. Kwani wewe umemwagiwa maji ya samaki? Jasho lako wewe mwenyewe. Wewe kiumbe kuwa na kiburi wewe, kisha huna haja hata nyukulia. Taktuluhu sharq, wa inaokuwa wewe nkupaliwa tu na tama la maji. Tusikia mtu wewe lete Coca-Cola tena, angalia donge, akipewa ule inna lillahi wa inna ilaihi. Hakupigwa ngumi, hakupigwa nyukulia, hakupigwa rasasi ya ndovu, tama la maji tena ameliita yeye mwenyewe. Subhanallah. Haya, la tatu akamwambia waturiquhu albaq. Sikia mtu usema bana, jana sikulala nini, kunguni. Yani kunguni tu, kunguni tu amekufanya usilale, hawezi kupambana na Mungu. Wewe kunguni umwezi kulalika kunguni kweli kweli. Gaa useme kumeingiliwa na sijui jeshi gani kunguni. Utaona sana Ali amwambia wewe kiburi chote kunguni huwezi kupambana naye. Subhanallah. Sasa asema man tawadha li'azamati wa kaffa shahwatahu an maharimi, akazuilia matamanio yake na kila liloliharamisha mimi. Matamanio kwambia bwana usikubali, akutukanaye na wewe fanya nini? Mtukane. Akuvundia heshima na wewe fanya nini? La, zuia, shika breki. Na bwana mimi sikutolewa nyongo, ndio ukapewa hiyo nyongo. Ile nyongo haikai asali ndani, hukaa maji uchungu kusudi ili zile subra subra ndo hutundikizana pale. Walam yasirra ala maasiyati, hadumu katika kuniasi mimi. Hana kawaida kila siku yeye lazima akosee Mungu, kila leo leo lazima amkosee. Mwenye tabia hii huyo, wa at'ama aljai'a, hamuachi mwenye njaa akabaki na njaa yake, humlisha mwenye njaa. Ndugu zangu, hakuna ibada inaomfurahisha Mwenyezi Mungu kama kuondolea matatizo wenzako. Usisikie. Hakuna ibada inaomfurahisha Mwenyezi Mungu kama wewe kuwaondolea matatizo wenzako. Angalia ibada zote, sisi ibada ni nne hizi kubwa, si ndio? Swala ya pili, mzijui nguzo za Kiislamu ni ngapi? Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ya kwanza shahada. Shahada sote tunayo. Shahada hii ni once for khalas, for life. Shahada basi. Zimebakia ngapi? Nne. Ya pili nini? Swala. Sawa? Mwenyezi Mungu amejalia wewe ukiswali ana thawabu zako utapewa. Ya tatu swaumu. Mwenyezi Mungu amejalia mwenye kufunga ana thawabu zake atampa. Ya nne zaka. Ya tano hija. Mwenye kuhiji hija yake kawa atarudi kama alivyozaliwa na mamake. Lakini ndo kwenye zaka hakuna kitu ambacho kwamba kimepewa nafasi iliyopewa zaka. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Wewe ukiswali huombewi dua na Mtume. Wewe ukienda Maka huombewi dua na Mtume. Wewe ukifunga huombewi dua na Mtume. Lakini ukitoa zaka waombewa dua na Mtume. Unajua kwa nini? Kwa sababu umemwondoshea mwenzako tatizo. Sasa hii zaka ni lazima. Je, ukitoa sadaka?
Yani mtume hana anayemswalia ila anayesaidia wenzake. Ukitaka mtume akuswalie wewe, saidia wenzako. Sisi sote mswalia mtume. Tunaposema mswalieni mtume, hakuna ambaye hatosema Allahumma salli wa sallim alayhi. Tutatofautiana kwa sauti, na anayeona haya sauti ndogo, ndio sio? Lakini hakuna Muislamu atakwambia mswalie mtume asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini ukimswalia mtume utaswaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ukimsaidia mtume, aambiwa na Mwenyezi Mungu wasalli alaihim, waombee Mungu, waswalie. Kwa nini? Inna salataka sakanul lahum, dua yako ndo utulivu. Ukitaka utulivu ni dua ya mtume, na ukitaka dua ya mtume msaidie mwenzako. Sasa kuna watu hata wazee wao hawasaidii, sijui hao watu ni watu aina gani hao. Sasa asemaje? Wa at'ama aljai'a, akamlisha mwenye njaa. Ehe, kisha wakasal ariana, akamvesha ambaye hana uwezo wa kuvaa nguo. Leo katika unyanyapaa wa kijinsia ni kuwa kumpa maskini nguo ilochoka na kumpekea tajiri nguo mpya. Sijui mmenifahamu? Yaani wewe zile nguo zilochoka choka utawatafuta maskini ambao tena waona zimeanza ndaruka kidogo tu, ukimpelekea fundi hapo mwembe kuku atakutilia, atakupigia tena zigzaga. Na tajiri utampelekea nguo asoihitaji. Maana yule tajiri paka sema, huyu aniletea kanzu naye mimi kanzu ninazo tele, hata sijui nitaivaa wapi. Ndugu yangu, ogopa kutoa sadaka mahala pasipo, na Mungu akiwa na ghera na wewe hujalia mali yako ukayapeleka sipo. Ili kwa uzenge utoe kipia umpe maskini hukumpa. Leo watu tukua chakula kilo wazidi wakawapelekea walioko barabarani, kisha wakawalika matajiri chakula kipya. Tajiri atakaja kwambia, wallahi ninakuja tu bwana kwa heshima yako, lakini hata sisikii njaa. Na ungemweta maskini angeufuta wote ukapata thawabu. Ule mmoja alikwenda kumtembelea, alikuwa enda safari kama hapa kwenda Lamu, akapita Malindi kwenda kumtembelea rafiki yake. Ule rafiki yake akamwambia, basi subiri chakula tayari, time ya kula, kisha utaendelea na safari. Ule bwana akaingia ndani akaleta wali, akauweka ule wali, akamwambia mimi naenda kutukua mtuzi. Kuingia ndani kutukua mtuzi, akija wali jamaa ameufuta wote. Akamwambia ewe, amwambia bwana alikuwa njaa imenishika. Akatoka kwenda kutukua mtuzi. Ameata mtuzi akwenda tena kutukua wali, akija ule jamaa mtuzi naye ameunwa wote. Basi namna hiyo hiyo akaenda kirudi mpaka ule bwana akamwambia, bwana jikoni kumemalizika kila kitu, utanisamehe sasa. Ule bwana akamwambia, bwana mimi nenda safari, lengo ndo kumuona daktari, tumbo langu sili uzuri. Akamwambia ukirudi mimi nitakuwa siko. Akamwambia ikiwa sasa huli uzuri mambo namna hiyo, ukiwa hula uzuri we si utanila na mimi. Wakasala ariana, akamvesha aliyokuwa uchi. Warahima almusaba, akamsikitikia aliyokuwa kwenye matatizo. Ndugu zangu, la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa yule mwenzako aliyopatikana na matatizo. Stahili, hakuna anayestahili, ajuaye anayestahili ni nani? Na sisi ajabu, sisi binadamu, watu wawili wamepata ajali hiyo hiyo, gari hiyo hiyo, ndani kuna rafiki yake, ndani kuna adui yake. Adui atasema bado tazama kichapo cha Mungu we. Ule rafiki sema maskini matatizo yamemfuata. Yaani ajali hiyo hiyo moya yashaigawanya, kwa huyu matatizo, kwa huyu kibati cha nani? Yake alokuletea barua hiyo wewe nani? Yaani wewe umeigawanya. Bado tena bado ile mwanzo mwanzo tu. Ngoja kuna bahati la kisasa humngojea. Hapo hapo ambiwe bwana, lakini wajua na rafiki yako pia alikuwa ndani. Mimi ule rafiki yangu matatizo yamemwandama, miskini hasadi zimemwandama. Sasa wewe huyu ulipataje ukajua huyu ni hasadi na huyu ni adhabu ya Mungu? Wa rahimal musaba, akamsikitikia mwenye kupatikana na matatizo. Musab ni tatizo lolote, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya ametuambiaje?
Alladhina idha asabatuhum, sikufiliwa tu, tatizo lolote. Yaani mtu akaja akakwambia bwana gari yangu mpata pancha, kusema inna lillahi, kwani nimekufa? Mungu amesema akipatikana na msiba wowote qalu inna. Mta mtu akwambia kalamu, kupa kalamu uandikia, mara kalamu pwe imevundika, inna lillahi, kwa kalamu tu kwani nimekufa? Mungu ametuambia musiba, msiba aina yoyote, inna lillahi wa inna ilaihi. Sawa sawa. Wa rahima almusaba wa awa alghariba, mgeni akamtafutia sehemu ya kukaa. Umemuona mtu ni mgeni hana sehemu. Siku hizi watu wameweka na mahoteli haswa kungojea hao wageni. Zamani kulikuwa kuna nyumba haswa za wageni zikiitwa msafir khan, yaani mtu wa maskini amepita hana lakini sasa yao ukiziweka watayama janki. Kullu dhalika, angalia hadithi al-Qudsi imemalizika vipi. Kullu dhalika, haya yote akayafanya li hataki MCA, hataki sijui nini, amefanya yeye ataka radhi za nani tena? Hataki hata kujulikana, hataki hata kujulikana. Ndugu zangu, dini si madai. Dini haikuwekwa kwa madai. Tudai tu mimi Muislamu bwana, mimi Muislamu bwana, mimi nampenda mtume bwana. Haitakiwi madai, yatakiwa vitendo. Hakuna atakayeingia peponi kwa kutarajia. Mwenyezi Mungu hakusema udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna, ingieni peponi kwa sababu nyinyi mlikuwa bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo kwamba nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Wewe umefanya mambo ya peponi, ingia peponi. Hukufanya mambo ya peponi, baki na matamaa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Alkayisu, mwenye akili, mandana nafsahu, ni anaisumbua, ai at'aba nafsahu wa amila lima ba'da, akafanya aliyofanya yamfae baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, mjinga mvivu ni yule anaifuata nafsi litakalo. Ah bana, roho ni mgeni. Ah, mgeni hazengia mwenyeji basi. Kisha watamanna ala Allahi al-amaniya. Ah, Mungu inshallah, Allah Mungu tatuangalia kwa rehema zake. Mungu huangalii kwa rehema tu, na itola adhabu pia. Unanajitola adhabu. Wewe usimpangie huku upande wa rehema tu, kuna na upande wa adhabu. Hukufanya hakurehemu. Man la yarham la yurham, asojisikitikia ye mwenyewe hasikitikiwi na Mungu. Jisikitikie na Mungu akusikitikie. Dini ni kufuata, dini ni kutenda, ni kufanya na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kila aloliamrisha. Tena umfuate kama wanavyosema wanazuoni, kwa sababu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu typical. Unajua saa ingine waweza kwenda mahala kuna kioo, wewe ukaenda ukajigonga sura kile kioo kilivyokuwa, yani kile kioo kimekaa kama hakuna kioo. Yani ukimfuata Mtume hauambiwi huyu amemfuata Mtume kwa ajili ya kumfuata. Amfuatao Mtume ndo amemfuata nani? Allah. Moja kwa moja, moja kwa moja. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni madai tu, hakuna kufuata. Uislamu ni kutafuta namna gani utamridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu, anastahiki kuridhishwa ni Mungu na Mtume peke yake. Mwingine faliyaghdhab man yaghdhab, mwate mtu akukasirikie madamu wewe ulifanyalo lamridhia Mtume, lamridhia Mwenyezi Mungu, ndio wanaostahiki hao kuridhishwa peke yao. Na ndio Mtume akaweka kaida akasema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil, mwingine yoyote hafai kuridhishwa ikiwa radhi zake mpaka umkosee Mwenyezi Mungu. Bosi wako atakaofanya jambo fulani, sharia ya kwambia usifanye hilo, una mambo mawili, kumridhisha bosi na kumridhisha Allah. Nitakosa kazi, Nitakosa, nitakosa, nitakosa. Ha? Yaani wewe watunga maslahi ya mwanadamu? Ni Waislamu wangapi leo watukana watu kwa sababu bosi amemwambia tukana, wavundia watu heshima kwa sababu bosi amemwambia vunjia heshima, wanyanyasa watu wala haki za watu kwa sababu anayestahiki kuridhishwa ni Mungu na mtume peke yake, bas mwingine yoyote hafai. Na anayedai kuwa yeye ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hufa na mtume, yeye mepungwa na mtume, yeye medokwa na mtume, yeye, lakini hafuati manhaji aliyokuja nayo mtume, haya madai tu, na atabaki yeye ni mwenye kujidai tu. Ule mshairi mmoja alisemaje? Kullun yad'i waslun bilaila wa laila la tuqirruhum lahum bidhalika, kila mmoja udai mimi nampenda Laila, mwenye Laila hata habari hana. Laila akiulizwa wewe mpenda nani? Mimi sina yoyote. Sasa faida yake, faida ni wewe unaodai wamfuata mtume na mtume anakubali kwamba kweli wewe wamfuata, wewe wampenda Mungu na Mungu akubali kwamba kweli wewe wampenda Mungu kwa kumfuata, lakini wewe ni maelezo tu matupu. Mtesi mkubwa ni wewe, mla rushwa mkubwa ni wewe, mrongo mkubwa ni wewe, sijui msengenyaji mkubwa ni wewe, mvunjiaji watu heshima mkubwa ni wewe. Maneno kazi ya bure tu kusema. Sisi tunataka tuone vitendo vya kumpenda na vya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim asemaje? Thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, haya matatu yakiwa kwenye mtu, wajada halawata iman, huyo mtu ile imani anaodai anayo imani hiyo, basi ameipata test yake. Unajua sisi mara nyingi tunajua test ya skirimu, bali chakula hichi chapwa, sisi kule kwetu tuna chapwa, sisi watu wa Mombasa unena hiyo nena wali hunu chapwa, sijui mtuzi chapwa, yani kitu hakina tasteless, hakina ladha yoyote. Sasa imani, kuna Waislamu wengi imani yao ni iko tasteless, haina ladha yoyote. Sasa Mtume asema ukitaka imani yako uisikie ile ladha. Haya mambo matatu. Ya kwanza, an yakuna Allahu, ni awe Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilaihi mimma siwahuma. Wakati kuna jambo Mungu asema hivi na huyu asema kinyume cha Mungu, utafuata lipi? Mtume asema hivi na huyu asema kinyume na mtume, utafuata lipi? Inapokuwa hutangulizi la Mungu na la mtume kwa jambo jingine lolote, wewe umepata halawatal iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a, na unapompenda mtu, la yuhibbuhu illa lillah, mpende huna malengo, huna matakwa, huna vitu vingine vyovyote ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ustadh, mimi nakupenda sana wewe favorite yangu sana, lakini kupigia simu unishikii. Wewe hunipendi kwa ajili ya Mungu, wewe unipenda kwa ajili nikushikie simu. Sisemi mimi si ustadhi wala si shekhe, basi tu hapa Shibu mmepata mtihani, hamuna mwalimu ila mimi. Lakini haya utayakuta mtu kukwambia, bwana mimi wallahi nakupenda kwa ajili ya Mungu tu, lakini bwana nikikutumia message hunijibu. Umpendaye kwa ajili ya Mungu hata akakufanya nini, kwa sababu wewe si kwa ajili yake yeye, wewe hutaki radhi zake yeye, wewe unataka radhi za nani? Khalas, mimi nataka kwa ajili ya Mungu, mwingine yoyote sijali. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, achukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika, ingawa hapa ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, lakini kurudi kule aliyoko, kama hakuwa kafiri, urudi tena kama ulikuwa zamani wewe ni barobaro taish, barobaro yani umetoka kwenye ndia, barobaro yani ulikuwa gangster, usirudi tena. Uchukie kurudi katika hali ile alikuwa haimridhishi Mwenyezi Mungu, kama unavyochukia wewe lao mtu akwambie bwana twende tukakuingize motoni, utakubali? Nini maana ni yakuna Allahu?
Ni maana kuwa Qur'ani, maamrisho yaliyoko Qur'ani, makatazo yaliyoko Qur'ani yapendekeza zaidi kwako wewe kuliko kitu chochote. Hakuna constitution, hakuna katiba bora kama katiba ya Qur'ani. Mwanzo yaangalia Qur'ani yasema nini? Ah bana, lakini tufanyaje bana, ndio katiba inavyosema. Hakuna kutanguliza katiba mbele ya katiba ya nani? Allah. Ani yakuna Allahu, maneno ya Mwenyezi Mungu uweke mbele. Pili, wa rasulu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shetani atakuja akutietie, shetani atakuja akuchochee chochee. Angalia mtume wako asemaje katika hili. Je, utatanguliza hawa ya nafsi, hawa ya shetani? Utatanguliza kumridhisha shetani umuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au wewe utatanguliza matakwa ya Mungu na mtume? Kwanza wewe Qur'ani yasema nini? Pili, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zazungumzia nini? Wa ila itakuwa ni maelezo tu, mimi Muislamu, lakini linalokuja huangalii Mungu, waangalia maslahi. Hapa mimi nitapata maslahi gani? Potelea mbali ya Mungu, tutakwenda kutubia mbeleni. Kuna watu kazi yao kula pesa za watu, kisha hufunga safari akaenda umra. Alikwambia wewe umra ufuta madhambi ya kula haki ya mtu nani? Utajisumbua, utajisumbua baba. Haki ya mtu ni hatari, haki ya mtu ni hatari, haki ya mtu ni hatari. Au umtukane mtu, umvundie mtu heshima, umvundie mtu cheo chake. Kumvundia mtu cheo chake, dhambi zake ni kubwa kuliko mtu kulala na mzazi wake. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna arba riba, riba mbaya, irdhul mu'min, ni cheo cha mu'min. Mtukanie mtu tu hivi baghtata. Na leo Waislamu hakuna luqmatun saiq, yani tonge lilokuwa jepesi kama kutukanana. Wengi ya mitandaoni wanaona watu wanavyotukanana ya. Yani watu waona kama kutukana labda ni thawabu, kama swala za Mtume na sallallahu salama wa afia. Mtu haja tukana tukana, ye vuruga vuruga. Ma yalfidhu min qawlin, hakuna neno lolote utakalokulizungumza illa ladaihi raqibun, kuna wanaokuandika. Janaiza hiyo, janaiza. Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitumul janaza, mukiliona janaiza, faqumu, kuheshimu. Bighadhi nadhari aliyomo ndani ni nani, yastahiki uheshimu. Mwenyewe yule mwenyewe atakuswali wewe takiani hiyo hesabu. Sisi tumeambiwa tukiliona janaiza faqumu laha wala taqudu hatta tudha, usikae mpaka ile janaiza liwekwe chini. Ni katika haki. Angalia, hii ni haki, hii ni ya maiti. Wewe weza ukaingia mahala mtu asikuinukie chochote, hakuna lolote, hakuna dhambi, lakini ukiacha kuisimamia janaiza wapata madhambi. Tumalizie ndugu zangu, ni muhimu tujue shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifahamu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi, namna gani aliwatumikia maswahaba, namna gani alijitolea kwa ajili ya maslahi ya ummati zake. Na kila mmoja anapomsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni haki ya kila mmoja Kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki ya kila Muislamu. Wa ila itakuwa haina maana wewe useme mimi ni mfuasi wa Mtume na humjui lolote. Ni kama ule kijana asema mi babangu mashallah ilikuwa mwanachuoni, ilikuwa Mombasa yote akimtegemea yeye, ilikuwa Mombasa yote akiwa na masala humuita wewe na wewe. Mimi sikusoma. Hakuna faida kwa babako alikuwa namna hiyo. Si faida ni kwamba mimi hii elimu nilonayo alhamdulillah, nashukuru kwamba babangu alinisomesha, babangu alikuwa msomi, babangu. Sasa kujifakhiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wewe umeathirika katika matendo yako. Unapojinasibisha ukasema mimi ni Muislamu, mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, matendo yako yakubaliana? Wewe umeteta mpaka na wazazi, sijui mfuata Mtume kwa lipi? Wewe huna jirani hata mmoja usikizanao naye, sijui umemfuata Mtume kwa lipi? Wewe hakuna ajua kheri yako, wewe hakuna ajua wema wako, wewe huna upole, wewe huna utaratibu, wewe huna kujizuilia na udhia, wewe mkali saa zote kama bibi la moto. Sijui kumfuata Mtume kwako sallallahu alaihi wasallam kuko wapi? Kilma cha mwisho, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati ahadbai mahmulu. Kila kijana alozaliwa na mwanamke, hata kaishi mzima maisha yake, ajue kuna siku atabebwa. Alat hadba ni ile tusi, atabebwa. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan, unapobeba kupeka makaburini janaeza, fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu, jua leo wambeba mwenzako na kesho ntabebwa mimi. Walleilu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr, usiku hata ukawa mrefu vipi, hakuna budi alfajiri itatoka. Hujawahi kuona usiku usiokuwa na alfajiri. Kadhalika wal umru mahma tala fala budda min nuzuli alqabri, iko siku lazima tutaingia kaburini. Lakini tumejiandaa na lipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaona watu usiku wazika, akawaambia maswahaba walikuwa wamefuatana nao, twendeni. Wakafika mpaka pale kwenye kaburi, akawaambia limithli hadha fa'iddu la, kama kuna maandalizi ya mtu anataka ajiandalie, aandalie hili kaburi. Laula an tatadafanu, lau sikuogopa kwamba hamtozikana tena, la urikum adhab alqabri, ningemwomba Mwenyezi Mungu akawaonesha namna gani mtu hula dharubu. Lakini wewe utapita makaburini kule usikia kike kimya, si haimaanishi watu wote kule hula raha. Kuna waloteta, kuna walokula haki za watu, kuna wenye deni, kuna wenye dhulma, kuna wenye kunyanyasa, kuna watukanaji. Nasallallahu salamata. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Lakini ingekuwa yule alomkosea Mwenyezi Mungu kwenye kikaburi chake utoka choshi choshi namna hii, hey. Jamanini, kuswali ni jambo rahisi, kufunga ni jambo rahisi, jambo zito katika dini, alladhina yuminuna bilghaibi. Ona cha kwanza Mungu amekitanguliza. Vipi utaamini kwamba ukiingia kaburini kuna adhabu? Vipi kwamba umfanyialo mwenzako utakwenda kuhesabiwa? Mwenyezi Mungu asema wakafa bina hasibin, tosha mimi ndo nitahesabu mimi. Ikiwa utahesabiwa na Mungu, kipi wewe waona umeweza kukifanya hakijui yeye Mungu? Kwa nini utete na ndugu yako? Kwa nini mkatane nyinyi familia? Utakwenda kumuelezea nini Mwenyezi Mungu? Tena ufika hadi useme mimi najuta kuwa na ndugu kama wewe. Ulimuomba, uliapply, alokupa huyo ndugu ni nani? Allah alikuchagulia. Hajui yeye amekosea.
Yaani amwambia Mwenyezi Mungu, katika makosa wewe Mungu umenikosea mimi ni kunijalia nikazaliwa na baba na huyu, baba huyu au mama huyu, au kuzaliwa na ndugu kama huyu. La ilaha illallah. Ndugu zangu, binadamu anaoishi bila malengo insanun tafi, ni mwanadamu hana maana. Lazima ujue malengo yako, na malengo makubwa wa ridhwanu minallahi akbar, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Insanun bila ahdafin yaishu ala hamishi alhaya, mwanadamu ambaye hana malengo huishi, yani kwa lugha ya kisiku hizi tunaweza kumwambia huyu huishi katika wale ambao kwamba wako standby, haishi kwenye first 11. Shati malengo yako wewe, focusing yako iko wapi? Wewe wataka kitu gani? Jijue wewe. Mwenyezi Mungu ametuuliza katika Qur'ani, fa aina, unajua mwenda wapi nyinyi? Lazima uandalie swala, mimi nenda wapi? Innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi, patiliza patiliza, wewe enda. Inna ila rabbika arrujaa, sote turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini turudi vipi? Wewe angalia, wewe mtoto umemvalisha vizuri, merudi meichafu achafu. Ah, mwanangu nimekuvalisha nguo mzuri, mkondo kuziharibu haribu. Na sisi Mungu ametupa dini nzuri, tumeiharibu haribu. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Tutukanisha Uislamu? Ni sisi tutukanisha Waislamu matendo yetu. Baba haneni na mtoto, mtoto haneni na baba, baba haneni na mama, mume haneni na mke, mke haneni na mume, ndugu hawaneni, ndugu wamedhulumiana, ndugu wampelekana kotini, haswa kukitokea tatizo kama hili. Katika kitu mimi kukizana siku zote, mtu kukosa akili ni yeye ni kutetea mirathi. Mungu amejalia mimi kifa watoto wangu wagawanye mirathi, lakini leo mzazi akifa mirathi ugawanya watoto. Sasa mwenye akili ni nani hapo? Ilikuwa sisi tuigawanye ile mirathi, mirathi imetugawanya sisi. Sisi tumepewa uwezo wa kugawanya mirathi, lakini ajabu tumetukua uwezo tukampa mirathi. We mirathi ndio tugawanye sisi, tuwe mbange mbange. Mwayo maana mbange mbange? Sijui Kimombasa wahitaji. Yaani tuko mbali mbali. Sikitisha sana. Watu wameishi kwa kuheshimiana, watu wameishi kwa kutungana, watu wameishi kwa yani kije kitu nini mali. Na cha kusikitisha zaidi ya zaidi ni kupigania kitu cha mtu aliondoka. Sasa wewe ukikipigania na wewe utabaki. Wewe mpaka ukasema ni haki yangu mwenyewe yuwa ankufa, na wewe tukupe wewe ndio utabaki. Hata kitu kwa ajili ya utu, hata kitu kwa ajili ya undugu uliopewa na Mungu. Usigombane mahma kallafati thaman, kwa expenses yoyote usigombane, usikatane. Wallahi wasatadhkuruna ma aqulu lakum, mutakuja kunikumbuka, mutakuja kunikumbuka. Utesi ni kitu kibaya sana. Mtume swalla sallam asema innaha alhaliqa la aqulu tahliqu sha'r, sisemi unanyoa nyele, bal tahliqu din, inanyoa dini asli yake. Idha aradta an tas'ada fas'ad al-akharin. Kaida ya mwisho hii ni siku zote ukitaka kufurahi, wataka furaha kweli katika moyo wako, furahisha wenzako. Ukifurahisha wenzako Mungu atakupa furaha min haythu la tadri, kwa namna usojua. Unapomtia furaha mwenzako na Mungu atakupa wewe furaha, na kinyume unapomtia dhiki mwenzako, tantambua mimi hanijui mimi. Mtume swalla sallam asema man rawaa akhahu musliman, mwenye kumtishia njui mimi nitakupeleka mahala hujawahi, ukamwata mtu mavi kitambarani, aitaka haipati. Mtume swalla sallam asema atakwenda kufungwa kwenye vipia vya moto siku ya Kiyama. Adhabu yake niyo kutishia tishia watu tu. Leo tumeondokewa na